Pay bill, God ame open gates. Sabaraka bigi bigi hazipitishwi kwa fence, alafu difu jai cheki ndo unaweka kwa plates. Pishi pia hapo kando tunabonga, yeah. Weni rapper huna dread hatujuliani, uko njana wezi karanga tukuliani. Marapa shanti bobo wameshindwa unda bangers, sina baya utadhan tumetoka Sumbawanga. It's nothing new to me, like I'm topping, you know?
Okay.
It's nothing new, lakini it's the best feeling finding out that almost the whole of Kenya bado yani content yako na what you do can still yani stand up pale mahali unakuanga yani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mjamaa wangu anaitwa Toriso akanivutia waya, nikashika Finity, namwambia rada bro, ati kijana guess what, nikamwambia hebu niambie manze tuko number 1 buda.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia what? Ikabidi tu nime switch on data hivyo, kaingia live, ikapata Eve Mungai alini reach out, so I had to go to Mombasa for her interview.
Eh. Mm. Mm. Mm.
That's how it happened, man. The feeling was good.
Mm.
Like Khaligraph is a big name, and he gave you a chance to go and sell your judging skills.
Yeah.
Who knows that tomorrow labda utaitwa uende ujudge East Africa's Got Talent? Who?
Mm. No one.
So umepewa platform bigi kama ile manzee, umeambiwa cheki, Kenya ni country sahii na respectiwa in terms of music.
Mm. Mm.
In this challenge nimewapea chance mkuwe judges.
Mm.
Why don't you do it like a judge, man? You're doing it like a kindergarten kid.
Hey guys, welcome to Abah TV. My name is Abijah Kabiro. So leo tuko na a very talented guest hapa. He's a rapper, he's a singer, songwriter. Atakuwa anatupea story yake na niko sure by the end of this video mta learn so much na you will get so inspired. Karibu sana Finity.
It's Finity their champes manze. Thanks Abijah Kabiro manze for this chance. Mimi nashukuru.
You're welcome.
Yeah, kabisa.
Sasa Finity, what's your real name?
Yeah. See, it's too early lakini I'm Raphael Were.
Okay.
Yeah. So people think that Were is a Luhya associated name. But I'm not a Luhya. So hiyo ingine watajua baadaye, but I'm Raphael Were by my official names.
Okay. Why oh, okay. Why Finity?
Finity.
Mm.
Finity imetoka mbali.
Mm.
Like inspiration ya kujiita Finity is from my daddy.
Okay.
Yeah, so he had a company. He was a telecommunicationist.
Okay.
So he had a company yenye inaitwa Infinity Electronic Services.
Okay.
So by then the company was good and all that. Yeah, hadi ikafika point when he passed and the company went down.
Okay.
So I had to rebrand from Infinity na nikaamua like let me come up with something that bado itasimamia hiyo brand na bado ita stay into the market.
Mm.
So Finity ilinibamba tu yani.
Okay. Oh.
Yeah, sure.
Why Edrin?
Edrin is my name, man.
Oh, Edrin is your name?
It's my name, it's my nickname actually.
Oh. Oh, okay.
Nimetoka nao all the way from primary.
Mm.
I loved it. Like nilikuwa napenda watu wanaitwa Adrian sana.
Mm.
Yeah, so I loved it. So it's my nickname, and before that it was Edri. So nilichukua tu ile prefix ya infinity nikatoa in nikavuruta huku.
Mm. Oh, that's creative.
Ika create a very awesome and beautiful name, Edrin.
Mm.
That's how Edrin was born.
Oh, nice.
Yeah.
Sasa Edrin, ulianzaje kuimba? Is it something yenye umekuwa nayo since ulikuwa mdogo?
Yeah, exactly.
What I say is that mi nilizaliwa nikajipata like I'm an artist. Yeah, but thanks to, like I always say in my interviews, there is this teacher of mine mwenye aligundua niko na hicho kipaji when I was in kindergarten.
Oh, wow.
I know she's alive, nilisha confirm because after preschool hatujaipatana tena. But nishaambiwa ako. She's called Madam Flo. So yeye ndio aligundua niko na very amazing talent and my courage was up there, like I was so gorgeous, man. So kuenda kuperform hata mbele ya watu was no, like ingeni take that time, yani kuji pick up na kuenda mbele ya watu kufanya something. So alifanya nika realize I can do it, like sing, dance, perform. Yeah, that's how it started.
Okay. Sasa the time alikuambia aliona, "Hey, you can sing," what mapero wako alifanya nini about it?
Yeah, they were so supportive, manze, because I was that charm, manze. Unajua mtu akiperform, like uko proud, this is my kid. So my daddy used to have a camcorder by then. Unajua camcorder ni zile zilikuwa zinabebwa hivi, achana hata na kamera siku hizi, they are, as in zimekuwa innovated. So kulikuwa na camcorder. My daddy used to have a camcorder, so kama kulikuwa na any nini event shule na mwalimu atamwambia like, "Hey, your son will be performing," ama yeye ndio lead soloist. My dad used to come na my mom pia walikuwa supportive sana, so akiwa pale kwa congregation, like they take snaps, they take videos and all that. So it was so amazing to see that they were supportive. Yeah.
How has been your journey hapa umeingia kwa kuimba? How has it been?
Naweza sema to me it's been amazing, manze. It's amazing first because I do what I love most. Yeah, because ever since I was a kid I've been singing. There is no single day nilikuwa like, "Manze Finity sijaimba." So hata ilikuwa part of my strategy niimbe, because sometimes when I was low, then nifanye hiyo kitu, I'm just normal. So it's been amazing. Nilijipick vizuri kutoka primary class 5 when I started writing my own songs. Sasa zile zingine I used to perform what I was being given, like this is the script, this is what you do, and I was doing it perfect.
Oh, wow.
So in class 5, that was 209, then nikaanzanga kuchora my own lyrics, and they were amazing, man, they were amazing. So ever since sikuwahi stop kuandika. Up to now I think nime surpass over 1,000 songs, manze. Yeah.
Okay. Sasa ulirecord hiyo time ama?
No, I had no that pressure. Yenye nasema ati ningekuwa hata niko na uwezo ama ingekuwa nianze kurecord kitambo, sahii we could be talking of something else. Maybe hata singekutana na wewe, ingekuwa labda jina fulani kubwa, unajua. But at that time haiku hit my mind nikuwe naifanya like kama vile Kenyan artist wanaifanya sahii kwa industry, because by the daddy was strict. I was a no nuisance person and pia alikuwa ana support at the same time. So yeye alikuwa like, "Go to school," unaona, na pia ako like, You are talented," unaona. So all in all, sasa hiyo ilikuwa inipe hiyo chance ya kufikiria like I need to do this thing professionally or I need to shoot and post. Mimi I used to do it live, like nikipatana na mabeshte yangu naroga, nafanya kitu yangu inaisha hapo, people wana celebrate, kesho wakiniona turapie. And hiyo pia ilinipea motisha ya kuendelea because kufika something like 2010 now, I had started dreaming of being an artist now, but in the low key, in the low key. So sikuwa hata nimedecide ati nitakuwa artist, lakini nilikuwa na hiyo dream like one day I'll be an artist. Nilikuwa sasa napenda kustalk wasanii wa ngori kama Chameleone wa Uganda, Alikiba, Hao ndio watu walikuwa wamehit kwa scene hiyo time.
Yeah.
Diamond, I used to be their fans and loved to do what they were doing.
Mm. Mhm. Mm.
So ukinipata kwa kioo na dance, naimba nikijiangalia.
Mm.
So hizo ndo vitu zimefanya manzee journey yangu na feel ni awesome. Yeah.
Okay. Is there a time ushaifanya, umesema you loved listening to kina Diamond. Is there a time ilifika ukafanya maybe cover ya one of them?
Yeah. Yeah, but that is after nimeingia kwa industry actually.
Oh, okay.
But hizo time walikuwa naimba, I just used to vibe to their songs and sing along their songs.
Mm. Mm.
Yeah, but I think msanii nimefanya cover yake tu ni Diamond, of which it was a test. Ilikuwa test, ilikuwa hiyo ngoma yake na Tanasha inaitwa Gere.
Mhm.
So hiyo day niliingia tu stu, nikapata beat kwa desktop.
Mhm.
Kuicheza, kasema si I can vibe with this.
Yeah.
And the outcome manze ilitokea kitu ngori sana.
Mm.
And then we had to shoot it.
Okay.
But hapo sikuwa na plan ya kufanya covers. Yeah.
Hiyo ngoma iko YouTube.
Iko YouTube.
Eh.
Yeah, iko YouTube. It's probably one of the first videos.
Mm.
Yeah. Iko kwa hiyo bunch ya first first videos. Kabisa.
Tell us about the first day uliingia studio ukarecord ngoma.
Yeah.
How did you feel?
Wow. It was amazing.
Mm.
Actually, I remember hadi date. It was 24th of June 2019.
Mm. Mm. Okay.
But hiyo ni the second time me getting into a studio. But hiyo time ndio nilirecord my best song yani.
Mm. Mm.
Yenye nadhani kwa history ya my music ili change perspective yangu na everything vile watu wali receive hiyo music.
Mhm. Mm. Mm.
But pia the first time entering a studio was my uncle's studio in 2016 when he gave me a chance to record a song.
Mhm. Okay. Mhm.
I think ilikuwa hapo 24th November 2016.
Mm.
I did a Luo track yenye sijai release but iko.
Mm. Mm.
So the second time entering a studio and recording was in 24th June 2019 in Kibera,
Mm. Mm. Mm.
kwa producer anaitwa PDP.
Mm.
Yeah, PDP is a good producer and haku expect kupata msanii kama mimi because hiyo day nilirecord ngoma, after kurecord akaniambia like, "Bro, I've recorded a lot of artists, man, lakini sijaiona msanii akona energy kama yako."
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah, plus the song was a bomb. It's called Catastrophe.
Okay.
Yeah. So Catastrophe ndio ngoma ilinitoa yani.
Mm. Mm.
Kama yani ule underground mnoma.
Mm.
Sure. Na hiyo ilipata hata kama niko na a lot of songs, like 1,000. So that's the first time entering a studio na song yenye hata haujaandika kwa hizo 1,000, ni ingine tu ilitokea.
Mm. Mm.
Sure.
Okay. Sasa how was hiyo feeling ya ume record ngoma, umeenda umeipost, alafu the feedback is so amazing. Ilikufanya yani ufeel aje?
Well, actually, let me tell you something.
Mhm.
When we did that track, PDP is amazing.
Mhm.
So mimi sikuwa nimeona producer na anakupea demo uende nayo when you're still waiting for the real thing, because we didn't still pay for the song by the time tulimaliza ku record.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini the demo was sounding awesome manze.
Mm.
So the moment nili record Nairobi, but the immediate day I was traveling to Kisumu jioni, gari ya saa 7 iliniacha, so I had to go saa 10.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kufika tu kejani the next day, like hiyo ngoma ndio ilikuwa inacheza kwa nyumba like from morning to evening.
Mm. Mm.
My friends coming wananiuliza like, "Huo ni nani?"
Yeah.
Nawaambia ni mimi.
Mm.
Hawakubali hadi niwarapie ndo wanasema like, ah.
Eh. Eh. Mm.
So wanasema tu, "Wewe, like we see you making it."
Mm.
So hiyo song kutoka kwake hatukuirelease ati on YouTube.
Mm.
Mimi niliamua like the final product, I had like a few contacts on my WhatsApp, let me say like 60, yeah, by then in 2019.
Mhm. Mm.
So nikasema tu mimi I'll send everybody mwenye ako kwa contact list yangu, nitawatumia hii ngoma.
Eh.
Sina kitu ati nitapost YouTube ndio niwapee link wafuate huko.
Mm. Mm. Mm.
So by the vile niliwatumia hivi, nakwambia hiyo song ilitembea, imetembea, ikatembea, ikatembea hadi Ikatembea hadi Pwani University mahali niliitwa before hata niingie hiyo university.
Mm. Mm. Mm.
So by the time I joined, siku nilienda kuperform ndio watu wako like, "You're the artist behind this song," and I'm like, "Yeah."
Mm. Mm.
That's how I felt, manze. The feedback was crazy.
Okay.
Yeah, hadi najiitanga bado Mr. Catastrophe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umesema you're in campus.
Yeah, I'm in campus.
Unafanya course gani?
I'm taking telecommunication and IT, Bachelor of Science.
Mhm. Okay.
Exactly.
Yeah.
Here ni third year.
Okay.
Sure.
Unawezaje kubalance music na school?
Okay, like any other, mimi nimekuwa nikifanya music since kindergarten and I've been balancing.
Mm.
So I think nimelearn the art of how I do up to nimereach university.
Okay.
But sometimes it used to be tough in that nilikuwa nikienda meetings za home after umeleta result, like uko unaambiwa ni music inafanya uperform or this and that.
Mm. Mm. Mm.
But sometimes fluctuation ni kitu hatuwezi hepa.
Mm.
Hata marks huwezi pata the same marks daily.
Yeah.
So education ni vile unaiperceive na ile seriousness pia unaichukua nayo.
Mm. Mm.
Na music ni art iko ndani yangu, ni kitu naweza do time nataka.
Mm. Mm.
Like hata sahii ukileta mic tufanye anything, we can do it.
Mm.
Lakini when it is education, you have to create the time for it. So I think that's how I do
Do you feel like education inafanya at times usifanye projects zenye unataka kufanya za music?
the music.
Eh.
Yeah, that's true.
Mm.
Yeah, that's true because sometimes unajua dates, siku hizi miaka zinasonga pia masiku zinasonga.
Mm. Mm.
Lakini lazima ucheze tu na rada ya dates fiti.
Mm. Mm.
Ujue like hii date fulani naona niko free, then you fix a project hapo. And that's how I survive. That's how I survive. Sure. Na kama ni class ndo hivyo pia.
Okay.
Lazima iishe ndo ufikirie like, I have this project, how will I tackle it?
Mm.
Yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Sasa kama leo ukaamka tu upate maybe you did a song na imeenda, ungeachana na masomo?
Nani mimi?
Eh.
Ah, hiyo si idea fiti.
Uh-huh. Mm.
Si idea fiti.
Mm.
Kuachana na masomo, okay, inaashiria vitu mingi sana.
Mm. Mm.
Inaweza ashiria umemake it until like the thing you are reading for haitakusaidia because you have something that helps you.
Mhm. Mhm. Mm.
So ndio maana unaweza achana na masomo. Pia kuacha masomo inaweza fanya watu wakuchukulie vibaya na society yenye tuko nao sahii.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia kama you do it for anybody, you're doing it for yourself.
Mm.
You can't just decide and say that naacha masomo.
Mm.
It's not that way.
Okay.
So the right way is ng'ang'ana tu hadi ufike mahali umefika, because the world that we are living in is a world of competition.
Mm.
Kila mtu anataka compete. Na competition lazima compete na skills. You can't compete na the word of mouth, like, I'm doing this.
Yeah. Mm.
Yeah, the same way in the industry of music, you can't compete na hauna anything, like you don't have skills.
Mhm. Mm.
So if leo ningepata ati oh, nimeblow,
Mhm.
I could thank God for that because that's another opportunity.
Yeah.
Yeah, that's another opportunity and another door of blessing.
Mm.
Yeah, lakini siwezi achana na masomo ati juu sasa nimeblow. That's a bad idea.
Okay.
Yeah, sure.
Okay. Sasa Finity, mbona uliamua unataka kufanya rap?
Rap music.
Mm.
Damn, by the way, I started as a singer, but on the way sijui nini ilifanyika.
Mm.
Kuna tu kitu ili happen and I fell in love with rap.
Eh. Mm.
I think in primary, when now I was going to music festival, I used to go to music fest, and now hizo classes za music fest zilikuwa specifically rap classes.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah, so I think hapo ndio love yangu na rap ilianza.
Mm.
But initially I was just this singer all through from mwanzo hadi mwisho.
Mm.
Yeah, so rap ilianzia tu primary music fest. Na vile nilikuwa napanga hizo bars, zilini nice tu.
Mm. Mm.
Sure.
Okay.
Alafu pia I think nilianza na zile rap cheap cheap za kila mtoto pale pale streets.
Mm. Yeah.
Ile sijui mama nipe mia nilishe familia na mchuzi kwa bajia, hizo tu.
Mm.
Sijui Adam na Hawa walikula tunda, tunda likasaki. On the Bible mzungu alisema kama una wako mshike kiuno.
Yeah.
I still remember them because ni kitu tulifanya sana kwa pale mtaani.
Mm. Eh.
So those are the inspirational rap za games zenye zilikuwa zinafanya like I feel to do rap music.
Mm.
And then nimekuambia nilianza kuandika sasa in 2009.
Mm.
So hapo ndio sasa I think nilianza kuwrite sasa rap music.
Mm.
Sure.
Okay.
Exactly.
Na naona uko poa sana na dates. Uko poa sana na dates hadi nashangaa. Unajua it is so hard upate boy mwenye ako sawa sana na dates, hadi specific date.
True. Yeah,
What is it about hiyo?
I think the inspiration behind that is my dad.
Mhm.
When my dad was telling stories, angeweza kukuambia hadi date kitu ilifanyika.
Mm. Eh.
And you can even date back to kitu anakuambia and utapata it's true.
Mm. Mm.
Anakumbuka. So in his stories he used to incorporate like such and such a date this happened.
Mhm. Mm. Mm.
And he used to do that because alikuwa anataka atuambie the importance of being precise, like you being precise on something.
Mhm. Mm.
And hata mtu kesi inaweza kushika ujui date, useme date ya uongo, kitu iende ifanyike wapate ni date different.
Mm. Mm. Mm.
Those are the things that make you sharp pia. So I started emulating what my daddy was doing. So I used to say that kama kuna kitu fiti imehappen kwa maisha yangu, then I mark that date and I want to say that siwezi sahau exactly if it's important.
Mm. Mm. Mm.
Yeah,
What does your family say about this thing ya kurap, kuimba?
sure.
Uh-huh.
Okay, my family yenye nilianza nao when I was a kid, yeah, like my dad and mom, they were supportive.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah, they knew I was doing it.
Mm.
Kitu tu alikuwa anataka niendelee nayo ni, si unajua, education, of which that thing pia inaendelea up to now.
Masomo, eh. Mm. Yeah.
So ilifika to point when now I started it commercially, like professionally kwa industry.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa ati nimeingia industry ya Kenya.
Mm.
I can't say that wengine wako happy, wengine pia hawako happy.
Mm. Unaona nikaa uko lost kidogo.
Okay, mimi nataka tu kusema
Uh-huh.
some took it positively because they know it's a talent and they've seen me perform.
Mhm. Okay.
Those who've never seen me perform, they see me online doing it, think that I'm lost and I'm, man, I know what I'm doing.
Mm. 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 Yeah.
Plus, it's something I've been doing since I was a kid. So mimi naweza sema like ni kitu yenye mimi na music huwezi tutenganisha, yani in that easy, easy way, or else yani nimepata kitu ingine yani tu tena nimefall in love nayo.
Mm. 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 Mm.
But me and music, we are one. So for those who loved me, mimi nawaambia yani waendelee kunipenda for the art that I'm doing, because I have family members wenye wananisupport, na pia kuna wale wenye wanaona like I'm lost.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
Pia nawaambia tu they don't take the music part of me, let them take the real me.
Sure.
If you're not contented with what I'm doing, even if it's my talent, then forget about the talent part and just approach me as me.
Mhm. Mm.
But if you want to support me because of what I'm doing, man, I appreciate you.
Mm.
So ni hivyo ndo sahi kuko kuna watu wamekubali na yeah.
Ah, okay.
Yeah, sure.
Kuna picha fulani niliona yako na Khaligraph. What is your relationship na Khaligraph?
Oh, Khaligraph Jones.
Yeah.
Manze Jones is an icon.
Mhm.
Ni icon kubwa sana, so me having a picture with him ilikuwa, I think ilikuwa dream.
Mm. Mhm.
One time it was a dream.
Mm.
Like umse he's so iconic in this rap industry.
Mhm. Okay.
Na hiyo time niliingia rap sasa, I was doing it. People used to tell me like, "Man, you rap like OG."
Mm.
Hata shule high school, kila mtu used to link me with Khaligraph.
Mm.
Wakisikia na rap like, "Hey, manze, wetu inafaa tumpatane na Khaligraph."
Mm.
So I used to pray to God like, "God, do this, do this, do this."
Mm.
Up to, I think, hiyo picture yetu na yeye, though najua si safi, inakaa kitu TBT hivi, inakaa tu TBT, lakini that was last year, I think 23rd September, when there was a event ya tourism Mombasa ya Joho, akaleta forum pale Mama Ngina.
Mm. Mhm. Hey. Mm. Mm.
Yeah, so that was the day mi na Khaligraph tulipiga hiyo picha.
Mhm.
But still nilitafuta cameraman mwenye alipiga picha safi safi, sikumpata, simjui.
Mm. Mm.
So I remained with zenye nilikuwa nayo kwa tenje.
Mhm.
Nilikuwa na tenje mbwakni, sahii niko na fiti.
Eh.
Nilikuwa na tenje mbwakni sana, lakini at least ilinipea some memory because it's inspiring.
Mhm.
So me and Khaligraph after that, tena dreams tena za kuwork na yeye ziko and zimekuanga.
Mm.
So until I think nilido the ODINARE challenge yenye ali put across, and almost 7,000 to 10,000 rappers did it.
Mm. Yeah.
So I also did it, and luckily God chose me enough to be top yani kwa hiyo first round.
Mm. Yeah.
The first name off the list, he goes by the name of Edrin Finity.
Yabadi, KPLC na kuja.
Edrin Finity, Edrin Finity. Wewe ndo jamaa kwanza you're the first guy I picked on my list, and this is because like what you did was impressive. I saw your video, you went out of your
The second round happened. I didn't manage to appear at the top 6, lakini I still appreciate because of the recognition. And right now the most beautiful thing is that Khaligraph is following Finity. So hiyo ni kitu yenye manzee iko kwa my heart, and thanks for that, OG, because ni kitu iconic manzee, mtu umekuwa ukidream ever since kitambo, akuwe yani na wewe in this, yani una feel like sahi ako close, like pia we can talk.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
It's something amazing sana.
Mm.
Yeah, that's how I feel. Yeah.
Okay. How was the feeling ya kukua among top 20 despite the fact that ni wasee wengi walifanya hiyo challenge but uli emerge kukua top 20?
Oh, manze, ever since, by the way, mimi I've been into so many competitions, and I think kuna some chemistry inaniambianga like in competitions, man, you go best or you do it to your fullest.
Mm. Mm.
Like mi huwa nikienda competition, I go kitu unaoda ndio nakupatia, unajua.
Mhm. Mm. Mm.
So huwa naingianga na my full head, concentrated in what I'm doing.
Mm. Mm.
And I've been into so many competitions like the music festivals, and I used to reach nationals and win the accolades.
Mhm. Mm.
So it's nothing new to me, like I'm topping.
Mhm. Okay. Mm.
It's nothing new, lakini it's the best feeling finding out that almost the whole of Kenya bado yani content yako na what you do can still yani stand up pale mahali unakuanga yani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
The feeling was so awesome manze, nikasema wa if this happened, then inamaanisha, by the way, nimerap for almost 12 years now, 10 12 years.
Mm. Mm. Okay.
So nasema if that could happen like that, yani the feeling is nimefurahi tu, nimefurahi.
Mm. Mm.
Inanionyesha yani kuna kitu ndani yangu, and that's what I'm trying to do and trying to show.
Mm.
Na si ati na compete pia watu.
Mm.
I'm just doing what I'm doing best.
Yeah.
Exactly.
Mm.
Sure.
Okay. Nini unadhani ulifanya ikufanye ukuwe outstanding kwa hiyo challenge?
Okay.
Mm.
First of all, what made me outstand in that challenge is that the fact that I don't always love to do things that mtu ataona na underrate, unaget?
Mm. Mhm.
So I love doing things by using means of creativity.
Mm.
In that saa zingine hatuna the full resources and all that, lakini I always try to think extra mile Ni produce kitu yenye at least msee akiona atakuwa like, "Oh, napenda concept tu jamaa ametumia."
Mm. Mhm.
So when Ordinary was there, ilikuwa 2 weeks watu walipewa. So first week I was just silent, sikuwa nimefanya anything, and ilikuwa tu na stock watu wana release projects. Yeah, nilikuwa tu na stock maordinary rapper yani. Na nilikuwa naona mostly mtu amekaa na kisimu, ameshoot hivyo, sauti haisikiki, beat ya Khaligraph iko nyuma kwa background, nacheka. Okay, sikuwa nacheka vibaya, but nilikuwa najiuliza like, umepewa mita, umepewa chance ya kuwin mita, why do something like you don't want it? Yeah, so me and my director anaitwa Bill Harper, we sat down, had a conversation and said that, okay, we have to do something extra. And all those people who did videos pia, good videos synced with audios, they didn't go creative. So we decided like, let's go creative. So hiyo ndo kitu ilifanya manze Finity ali outstand na akakuwa pale top manze, na ilikuwa a good feeling because, man, kuitwa number one na Khaligraph wasn't part of my expectation, but it's God. Yeah.
Where were you hiyo time yenye hiyo list ilitoka?
Hey, manze, okay, kwanza nilikuwa nimesikia itatokanga asubuhi. Sasa ikabidi nimeamka ngware, nimetafuta two bundles. Sana naingia IG lakini sioni, naingia IG sioni up to kitu saa 4. Sasa nikaingia IG ya Khaligraph, sikuona. Ah, nikazima data, nikasema mi acha nitulie. Nikaingia kurem. Kurem ni kulala, natumia term ya high school bana. So nikaingia kulala. Sikuwa nalala ati ile nalala, nasinzia tu yani. Na nimeweka tu audio yangu fulani hapo nasikiza. So na medi nayo tu. So kiasi saa 4 nilikuwa kejani yani, in short. So hiyo time tu mjamaa wangu anaitwa Toriso akanivutia waya. Nikashika. Finity, namwambia, "Rada bro." Ati, "Kijana, guess what?" Nikamwambia, "Hebu niambie." "Manze, tuko number one buda." Nikamwambia, "What?" Ikabidi tu nime switch on data hivyo. Kaingia live. Sasa kuingia live IG napata si huko. Kumbe iko YouTube. Sasa kuingia YouTube napata kanaendelea. Oh, so kumbe huyu jamaa ali screen record hiyo part. Hey, so yani the feeling was awesome hadi iliniingia kwa heart ile design ya by the time I was calling my director to tell him like, "Bro, we topped this challenge, man." Yani it was like, okay, tears of joy, maybe let me say that, because yani ushai feel like kitu zai feel. Nilifeel manze, na pia kuna watu ni mahypocrites, kuna watu yani wanafeelingi ujifeel uko chini, lakini despite everything nilifeel it, yani nilifeel hiyo feeling ya manze you are a hero. Manze huyo msee ali pull up sijui in few minutes. Na mali tuna stay zimeachana kiasi, so ye kuingia ndo ikapata Eve Mungai alini reach out. So I had to go to Mombasa for her interview. That's how it happened, man. The feeling was good. Yeah.
Ni challenges gani ulipata ukifanya hiyo Ordinary challenge?
Hey. Siulize hiyo swali. Unaona? Weather ilikuwa mbaya. Watu walikuwa wanani disappoint. Ha? Hatukuwa na kamera.
Watu walikuwa na kudisappoint aje?
Kuna mbogi tulisema ati unajua ile mbogi shambi manze kesho tukutane saa 4. Na kila mtu anajua role ana play, like cheki, we ni sijui Larry Madowo, we ni nani, we ni nani. So mi nimeingia kwa set ngware. Ukumbuke tulikuwa na ugali man kwa set. So ugali man wetu tulimwambia, we cheki, kesho rauka saa 4 ngware, umepika ugali na mayai ya Kuna pia tu ali make fun like hiyo ndio kitu tunaraukia after hiyo shoot tunakula hiyo ugali yako.
Yako.
So jamaa alirauka hadi ugali ikapoa, tukingoja tu wasee. Sasa mi inabidi navutia watu, manze uko wapi, cheki si ufike. Madansa kwanza, madansa ndo alifika late.
Alafu sasa wako like, "Hey, we ucheki weather nini nini." But after all by the way, my idea was to shoot hiyo kitu one take. One take vile yani hukuwa, but sasa we had no option since unajua stabilization ya phone is not that creative, so We used the phone.
Oh, you used the phone? Oh, okay.
It was not 8i Infinix and ilishoot hiyo maneno. So stability ya phone kwa footages haikuangi that impressive, so haingeweza kuchukua like one take video, so we had to rearrange, alafu tujue tunaanzia hapa, tunamalizia hapa. Plus tena tulianza late sasa because of weather. Tulianza kushoot kitu kama saa 7, ikienda saa 8, saa 9 huko. Yeah, but I thank God at the end of the day we had everything that we wanted. Yeah, we had the shots that we needed, despite the fact that they were not that impressive, but they were creative. Yeah, so that's how it happened, man. Yeah.
Sasa challenge ya kwanza imeisha, kuna hii ODINARE ya pili.
Ah, yeah. ODINARE ya pili. Hey, manze, I was impressed manze because beat Vince alitupea ilikuwa inadunda manze. Hey, hiyo beat ilikuwa mbaya. The first time yani tumetumiwa hiyo beat ilikuwa Friday jioni. Hey, hiyo Friday sasa nimetumiwa beat and I'm like, we, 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 these people don't know what I'm up to. Sasa hiyo Friday nika compose lyrics and all that up to a point, nikasema, "What am I doing kwa keja? Let me go to studio." Nikaenda studio nikapata stima haziko. Ah, ikani turn down, so ikabidi sato usiku nikuwe nafanya hiyo audio. Sasa sato usiku nimefanya audio, alafu hiyo Sunday kuamkia asubuhi ndo siku na shoot, hiyo ndo siku na shoot. Man, I have to cram the lyrics. Hiyo time ya hata siku hazikuwa ngumu anyway. Kucram haikuwa shida. Kutafutana na watu tena because mmepewa like 3 days msubmit your work. So Friday ilikuwa na made na beat, sato stima haikuwa, nikarekod usiku, alafu Sunday morning ndo mi natafutana na watu. Nikatafutana na my twin for cloning. Nakuanga na twin wangu anaitwa Sanili huko Pwani University. So nikamtafuta na yeye pia alikuwa amelala, nikamvutia tu like pull up na nikavutia madansa, nikamwambia, "This is what I need." Tukaenda cyber tukaprint ma props and nikamwambia watu kladini like a celebration and all that. And manze, we killed it. That's how it happened. Then the intro part of it pia tulishoot after the whole thing. Tulienda tukaishoot baobabs za Kilifi huko ndani, ile yenye nakaa traditional traditional. Yeah, so these people najua tu hawakuelewa concept ya hiyo video. The second video was a continuation of the first video. So the second video, the theme was celebration because Finity topped the first round ya ODINARE. So like anakuja kuinterviewiwa, mafans fulani wamekuja, manze, you are lit, unacheki wale mafans walikuwa wanataka asalimie Finity. And then the interviewer ako like, "Man, you did it." Na pia place mko ni OdiBets headquarters. Mnaona tuligrace hapo maballoons and what, kila kitu, so tukaleta madansa and all that. I think I gave in, yani nilipeana my best. I did my best. Yeah, and that's how mimi niliplay part yangu. Hiyo part ilibaki sasa ndio ili happen hivyo.
Okay. Ulifeel aje kutokuwa kwa hiyo top 6? Ni kitu ulikuwa una expect? Ai.
Okay, mimi unajua wanasemanga don't be of too much expectation, lakini according to what I did, man, nani hakuona? Like, who didn't see what I did? Because even me, I'm proud of my work because starting the second video I can add, it's not simple. I emulated the YouTube stuff, like ad inaanza alafu ngoma yenyewe. So the real challenge ndio ilikuwa inaanza after ile ad yangu, of which ya kwanza ni creativity. Hapo mnafaa mnipee tick.
Tumekupea.
Kitu ya pili tena is that a continuation of events.
The first video,
So nashanga like why someone watch Netflix na hawezi relate.
You know?
Mm.
Hiyo pia ilikuwa check. The third thing, like the people I used and the props, they were so, manze, I branded Odibets like it was mine. Mtu anaweza dhani mimi ndio yani ambassador wa Odibets.
Mm.
I did that. Hadi unga manze, tulibrand mpaka unga. Because kwa the first story ugali man anakula ugali na kuna ule mse ana bet anamwangalia na macho mbaya like huyu mse ameomoka. Sasa mimi ndiye anaona like siwezi omoka, si ndio?
Mm.
Na kwa ile first video bets za ule msee ziliingia ndio. So the final video wamepatana kwa celebration set.
Mm.
Lakini juu ugali man alikuwa anakula peke yake ile time akaamua amdonatie unga, you know?
Oh, yeah.
So akampea unga zake zenye ziko branded Odibets, courtesy of Finity Africa.
Mm. Mm.
Who does that? Who did that? Nobody.
Mm.
Kitu ya tatu ni hadi tuka brand kina as in our maleader wa Odibets, like they're issuing checks and all that.
Mm. Mm.
We are signing contracts pale Bluing. You know, there is a storyline you can relate to other than just sitting kwa sitting room recording and shooting.
Mm. Okay. Mm.
Then someone goes ahead and says that it's not a matter of video. What's a competition, by the way? So I think niliuma ndimu.
Mm.
Niliuma ndimu juu okay, inakuanga normal. Kuuma ndimu pia si mbaya.
Mm. Mm.
Niliuma ndimu because wali underrate what I did.
Mm.
Yeah, they underrated what I did.
Yeah. Mm.
But all in all, I accepted what happened because we still know that, who doesn't know that hizi vitu hufanyika?
Mm. Ni ukweli.
Zina happen. So I was ready for anything and I'm proud for the recognition and all that.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, lakini hiyo part ya kuunderrate something dope, hapo ndo walimess yani.
Mm. Mm.
Yeah, sure.
Na naona wali mess up na mtu mbaya juu nikiangalia Instagram yako
Ah. Ehe.
mlipelekana na judges.
Sasa unajua mimi sikuangi mchokozi.
Mm.
Sikuangi mchokozi.
Mhm.
Msee ndiye alinichokoza. First of all, let me tell all these judges in this video kitu moja.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Like, Khaligraph is a big name and he gave you a chance to go and sell your judging skills.
Yeah.
Who knows that tomorrow labda utaitwa uende ujudge East Africa's Got Talent? Who?
Mm. No one.
So umepewa platform bigi kama ile manzee, umeambiwa cheki, Kenya ni country sahii inarespectiwa in terms of music.
Mm. Mm.
In this challenge nimewapea chance mkuwe judges.
Mm.
Why don't you do it like a judge, man? You're doing it like a kindergarten kid. Sijaiona judge kitu fulani kisha ameuma tu, ikiisha one answer.
Mm.
No, hata sikuwa naona wakibeba tags. Who does that?
Mm.
That's not judging. Hata kama ni kuandika kwa karatasi, then basi mnatubeba wana.
Mm.
Me, I know judges always have facials. Kama kitu ime nice utaona mtu ana smile. Like I saw Khaligraph smiling katikati ya video yangu.
Mm.
So I'm like, okay, unaweza feel expression.
Yeah.
You've seen how these people do it kwa hizo competitions zingine.
Mm.
So after hiyo ndo utajua like hapa justifications zinafanywa aje.
Mm. Mm.
Msee ana frown hii part, hapa ana smile.
Yeah.
Wachukue idea like, wewe unaonaje? Manze huyu kijana amefanya hivi na hivi. Lakini mtu ako like average. Next, I feel like lazy rhyming.
Mm. Mm.
Why don't you explain bana?
Mm.
Explain and give us the marks according to.
Mm.
So I think hapo ndio pia walimess.
Mm.
Na pia wa accept the fact that walipewa platform bigi ya kusell skills zao, lakini wakamess nayo, because mimi I would advise them that Khaligraph is a big brand yenye wakienda pale wafanye something superb, they can even expand their borders as judges.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini sahi mi I can't even recommend them to judge any other thing.
Mm.
So yeah, that's how it is, man. Sure.
Okay. Okay. Finity. Kuna collabos tuna expect soon?
Ya kwanza ilitoka na msee nilikuwa na expect sana, alinishika macho, anaitwa Alphonse the Gimme.
Mm. Mm.
Alphonse the Gimme is such a witty, akona talent and that boy is humble.
Mm. Mm.
That's why ilikuwa rahisi kumapproach and we had to do this.
We did it for the love of our art and the love of rap music and hip hop.
Okay.
But we came in a different way. Yeah, we came in a different way. Like this time we did a rumba rap. So naona mafans walibambika nayo. And other collabos pia ziko unmatched and pia zina come through, ziko kadhaa, siwezi sema. Mtakuwa tu mnawaona times na drop. Yeah.
Nini ndo ilikufanya uamue this time sitaki kufanya rap, nataka nifanye rap rumba, as in you want to be different? Hata ukiangalia the video na the videos you've done, there's a difference.
Sure. So this time, we are used to do things in some type of way. Like if it's hip hop, like nitaangusha hip hop mpaka lini? Una get?
Yeah.
Unaangushanga hip hop tu na unaona like, ah, si grow na grow, lakini in not as such a wide range, una get? Lakini kuna this feeling of me inakuanga ndani yangu. Actually my unreleased tracks, a lot of them ziko na different vibe. Ni ile tu like huwa na stay hip hop side because I still want to grow as a hip hop artist. Lakini sasa ndio nimeamua, na get? So it hit my head na nikaamua nikasema, now let me do it this way. And when Alphonse pulled up to the studio, akapata like tushajimana up na beat tayari, instrumental, and ako like, "Shish, ni rumba." And that's the surprise. Na nikamwambia, this is something unique, people don't do things like this. And mimi kitu huwa siogopi ni kufanya what people fear to do. Like people fear to do other sounds because wana feel like they are not perfect. That's what I don't fear to do, because I know like if it's a matter of perfection, I can try. So ili force to come through. Sisi ni marapa, lakini bado tufanye rumba, una get? Plus I want to appreciate kila msee mwenye alifanya hiyo project ikakuwa success. Yeah, exactly. That's how it is, manze.
Okay.
Yeah.
Kuna hii nini TikTok video ulifanya ya Champez na Khaligraph alikupost.
Oh, yeah.
Hiyo nini ya Khaligraph kukupost ime affect like your growth, tuseme maybe social media, YouTube?
Yeah, sure. By the kwanza from ever since tu rap ianze kucatch, my Insta has been growing. Yeah, lakini sija blow poa, but at least I have the genuine ones and that's what I love. So when Khaligraph posted me pia, yeah, a few came, but in Kenya people give you benefit of doubt. Before they follow you, they just like your things and walk away. Lakini mi nawaambia, hey, mnipe tu dakika, yani si dakika but muda, mnipatie muda.
Yeah.
Pia mimi sitaki mnifollow hivyo mbio sana, lakini you have to see something in me ndio ukuwe convinced like, let me follow this guy.
Yeah.
Yeah, and that's what I don't want to prove anybody wrong by the I just do what I love and that's how I will grow.
Okay.
Yeah, so my pages zikiblow ni because of what I'm doing.
Okay.
Yeah.
What plan do you have na music yako sasa?
For my plans with music. So first of all, that will depend when if my music grows, mi nataka yani I bring back to the society. I'm a product of community service. So pia nataka music yangu ichangie changie maorphanage, vitu mob tu sana, so long as tu ina deal na giving back to the society. So hiyo ndio face nataka, yani what my music can raise. But pia my other plans with my music is to go fight for Kenyan music out there.
Okay.
Like taking it to the borders yenye watu wengi pia wanaogopa kuifikisha. A few people tu ndio tunaona pale. So I feel like I need to be in that category where I rumble shoulders with different artists from different countries. Yeah, it will show growth in your art.
Yeah.
Yeah. Alafu pia plan yangu tena na mziki ni kujibamba, entertainment.
Okay.
Unajua, yeah, entertainment. Hapo sasa ndio basic iko because people are stressed, so watu watoe ma stress.
I can communicate motivation in my music.
Okay.
I can sing a lot of things, messages and all that.
Mm.
Yeah. So long as tu yani time iko, God pia tuongeze life.
Mm.
Yeah, that's what I plan.
What do you mean ukisema you are a product of the community?
Service.
Mm.
Oh, like mostly
Mm-hmm.
mimi ni source ya in my education and all that.
Okay.
Mimi ni source ya pesa ya the Europeans.
Okay.
Like I was sponsored actually.
Oh.
So unapata like hatungeweza jiweza some part kwa fee.
Mm.
So aingekuwa my sponsors, the Kenya Education Fund, for coming through after my primary, which was free education, then high school ingekuwa balaa manze.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
High school ingekuwa balaa, and that's where I see that God came through na akaniokolea.
Mm. Mm. Mm.
So mimi personally with hiyo mkono wa Bwana, yani nimemaliza form 4 and right now I'm in the university. Kuna some people who don't see the blessing, you know?
Yeah. Yeah.
Alafu pia hawana watu wa kuwafikia because their roots ziko blocked.
Mm.
Kuwafikia ni ngumu. So nafikiria like kuna ma NGOs mingi, lakini we still need more NGOs to support and more sponsors to come in for projects like that.
Mm. Mm.
So lazima in future tuanzishe a fundraising project yenye pia itakuwa inarudisha back to the society.
Oh, so like you want to come up with your own foundation.
Exactly, that's what I mean.
Oh, that's nice.
Yeah, hiyo pia iko kwa my dreams and I believe that one day it will come to happen.
Mm. It will.
Yeah, exactly.
Mm. Kwa hii music journey yako, ushaifika point una feel ni kama unajidoubt, unasema, "Ai, mi sitafanya hii kitu." Yaani una feel ka uta give up.
Asijawai, siwezi kudanganya.
Eh. Mm.
Mimi hapo ndo tunakosananga.
Eh.
Hapo ndo tunakosananga na hiyo fikra.
Mm.
Like kitu kama hiyo ikinikujia like damn. Because you know why I've never felt low?
Mm.
Because mimi sijichukuangi point ya ati nataka kuhit.
Mhm. Mm.
Sijichukuangi point ati nataka kuhit.
Mm.
Mi najichukuanga like I do what I love because I've been doing it since ever, you know?
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
So nimeizoea mpaka like mimi na music hatuwezi achana. Hata ukiniambia like acha, nitakuwa tu nakuangalia like the fuck, you know?
Mm. Yeah.
So niko tu like daily daily daily, nashtuka year imeisha.
Mm.
Hivyo hivyo tu, and we are in 2021.
Mm.
Naona tumebakisha 60 days tuingie 2022.
Yeah.
I'll never quit manze.
Okay.
Yeah.
That's a nice thing.
No room for quitting. No room.
Okay. Finity, ni nini ungetaka kuambia mtu mwenye ako out there, mwenye maybe ni young kama wewe na anashangaa atajoin aje hii music industry?
Yes. Okay. I know there are a lot of talents out there, creative minds.
Mm.
Lakini mi naambianga watu like kama we ni upcoming ama underground, kwanza lazima ukuwe willing kutoka mahali unataka kutoka na ufike mahali unataka kufika.
Mm. Okay. Mm.
It's all about willingness, you know?
Yeah.
So mimi nawaambia pia kuwill kutoka si ati umetoka hivi ukaenda. You have to do some work, you know?
Mm.
And this work has to be something legit yenye msee akiona hiyo ndo kitu itakuwa inakupeanga hiyo drive ya kugrow.
Mm. Mm.
So first of all, I know kuna challenges in doing this and that so that you reach to a point.
Yeah.
First of all, mi naona select a best team who understands you and your music and your art and everything.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Then select like which genre are you best in.
Mm. Yeah.
Don't just jump because of music.
Mm.
If you know you are not perfect in this, do what you feel like. Okay, hapa ndo mimi niko fit.
Mm.
Kuwa na hiyo msimamo. Then thirdly, know how to relate your music to your audience.
Oh, okay.
Sasa hizo tatu ni basic sana.
Mm.
Team, uchague yani ni which genre ama wewe uko fiti wapi, na what message to your audience.
Mm.
I think that will grow Will grow to a point where kila mtu atakuwa na kucheki kama manze uko somewhere, hautakuwa mahali uliwahi kuwa. And that's how to grow. And no one will hold you kama pia you don't do the skills. You have to tell somebody that, man, I know how to do this. Sasa hata mtu akikuja kwa portfolio yako acheck, anapata like enyewe amefanya 1 2 3 4, okay, come, unaona? So that's how to grow and to kutoka underground ama upcoming world. Hivyo ndo unaweza fanya. So mi nawaambia tu keep going every day, put God first, pray, alafu jipe challenge. Leo kama hujapata hii, kesho make sure umeipata. And usiseme ati sikuipata jana, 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 so jana itaendelea kuwa jana. So kama umeikosa leo, ipate kesho, safisha kazi, yeah.
On to the last question.
Yeah.
Nini inakufanya, nini ina kuinspire unaandika music na unapata music yenye unaandika it is so different from the first music uliandika to up to mahali umefika ni different?
Oh.
Eh.
Okay, me, I think it's because I'm diverse and versatile. I don't just do one type of music. By the I'm a ghost writer. Like I write almost all genres of music. So in that nikifeel like nimefanya hii sana, I'll be monotonous kwa ears za my fans. And I'll know that okay, leo hebu acha nikuwe different. But ikikujanga vile pia ikikuja na vibe yake fiti, tuna deliver hivyo hivyo. So labda leo utasikia ni rap ile straight, kesho usikie ni, by then kuna mareggae nilifanya hapo nyuma, though I was featured. Jana nimetoa rumba. Mtasikia tena matelenovela fulani. Vitu ziko, amapiano ziko. Yeah.
We are waiting for them.
Kabisa. That's it. Yeah.
So guys, we've come to the end of that show. Na ningetaka Finity atupe social media handles zake, mahali tunaweza mpata, ndio we go listen to his good music.
Yeah, first of all, it's Finity the Champagne. I'm on my lane, man, I know my race. They hang me of lazy rhyming skill. I think that ninja is doing some pills. Kawesi rapper, huwezi jua what we face. Street lawyer ni lini akajudge my case. Mwendo ndo kobe, but watch my pace. They thought I was simple, but we cheki. Handles zangu ni Edrin Finity pale Instagram. YouTube ni Finity Africa. Twitter ni Edrin Finity, Facebook Edrin Finity. You know what time it is. Go check my music, Music Legit, out on YouTube right now. You know what time it is with Abijah Kabiro. Kwani ni kesho?
Asante sana Finity kwa kukuja.
Yeah.
Yeah. Guys, please don't forget to subscribe. Make sure you follow us on Instagram, Facebook and Twitter at abahtv Kenya. See you in the next video. Bye.